Isifanane na Ijumaa iliyopita. Kwenye kila Jumapili isifanane na Jumapili iliyopita. Mungu mwenye enzi, wewe ni Bwana. Na kuomba ijulikane wewe upo, umekuwepo na utakuwepo miaka na vikaka. Wewe upo, sauti yako yazalisha hayaweni, yaunguruma kama maji mengi, yapasua majabali. Chukua nguvu zangu, nipe nguvu zako. Chukua hekima yangu, nipe hekima yako. Mimi si chochote, mimi Bwana ni kama mdudu. Jehova, nakusihi, nitumie Adonai kama chombo, nitumie mfalme wa amani kama kikombe, kupeana aliye na kiu maji ya uzima, maji ya amani, maji ya uponyaji, maji ya baraka, maji ya utakaso, maji ya wokovu. Enzi ina wewe, mamlaka na sifa ninakupa Bwana. Nakupenda, nakupenda Yawe. Wewe ni uzuri wangu, wewe ni heshima yangu, wewe ni utukufu wangu Bwana. Wewe ni tabasamu la maisha yangu, wewe ni amani ya familia yangu, amani ya ndoa yangu, amani ya wanangu wa kiroho, amani ya taifa la Kenya ni wewe, amani ya dunia ni wewe. Utukufu nakupa Bwana katika jina la Yesu. Tunaongea kuhusu kurudisha. Watarudisha. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa majeshi, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Bwana wa mabwana, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wako, watu wauone, walisifu, walisifu
jina lako.
Bwana wa mabwana,
Baba wa mbinguni,
nyosha Baba,
nyosha mkono wako,
watu wako,
watu
wauone, walisifu,
walisifu jina lako.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako.
Baba, Baba wa mbinguni, Baba yetu, nyosha
Mkono wako,
watu wako, watu wauone, walisifu, walisifu jina Bwana wa mabwana, Baba wa mbinguni, nyosha Baba, nyosha mkono wako, watu wako, watu wauone, walisifu,
lako. Walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, Baba
wastahili Adonai, heshima na hadhi.
wa mbinguni, nyosha,
Nyosha mkono
mkono wako ili watu wote,
watu wauone, walisifu jina lako
walisifu, Baba wa mbinguni,
Baba wa
wa mbinguni, nyosha leo,
nyosha mkono wako,
ili kanisa lako,
watu wauone,
nao wakusifu wewe,
walisifu jina lako
ewe Baba yangu,
Baba wa mbinguni,
nyosha rehema zako,
nyosha
mkono wako ili watu wote,
watu
watu wote wauone, nao walisifu, walisifu jina lako, ewe Baba yangu wewe,
Baba wa mbinguni,
nyosha mkono wako,
nyosha mkono wako,
ili watu wote,
watu wauone,
watu wote nao walisifu, walisifu
walisifu jina lako
ewe Baba yangu wewe, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, mkono wako,
Baba. Chords zisikike, sio pesi peke yake.
watu wauone, walisifu jina lako, ewe Baba yangu wewe, Baba
Wauone, walisifu Baba wa mbinguni,
nyosha kibali chako,
wastahili Adonai. Bwana tunakuabudu,
mkono wako ili sisi sote watu wauone,
wastahili Bwana. Watu walisifu jina lako. Mwabudu Bwana,
watu
mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
wauone, walisifu jina lako,
Wastahili Bwana.
kanisa lako wakuone, walisifu jina lako, kwa ndoa zetu tukuone,
Oh, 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 wastahili Adonai.
tulisifu jina lako, watu
La.
Nyosha mkono, nyosha mkono Bwana, nyosha mkono, nyosha mkono kwa taifa la Kenya, nyosha mkono kwa ndoa za watu, nyosha mkono, nyosha mkono Bwana,
Watu wauone, walisifu jina kwenye nchi yetu Bwana, watu wote wauone,
nyosha mkono Mesaya. Bwana, nyosha mkono Mesaya, nyosha mkono, nyosha mkono Bwana, wastahili Adonai, nyosha mkono Elohim.
walisifu jina lako, walisifu jina lako Bwana.
Kuna mikono ya watu, kuna mkono wa Mungu. Bwana, nyosha mkono, nyosha mkono Bwana. Oh, tunakuabudu Mesaya. Bwana, katikati ya miungu ni nani kama wewe? Wastahili Bwana. Katikati ya miungu ni nani kama wewe? Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Bwana, heshima na adhama tunakupa. Uinuliwe Bwana na upewe sifa mbinguni. Haufananishwi na mwingine Mwokozi. Baba, malaika wanakuabudu, wenye viumbe hai wanakuabudu, wazee 24 wanakuabudu. Mfalme wa mbinguni, pokea heshima na enzi Bwana, chini ya jua na juu ya mbingu, haulinganishwi na Mungu mwingine. Bwana, pokea utukufu, maana unatawala, umetukuka Bwana. Wewe ni mzee wa siku. Oh, kama si Bwana aliyekuwa nasi, Israeli naseme sasa, wangetumeza tukiwa hai, wangetumeza Bwana tukiwa hai. Lakini Mungu umekuwa maficho mwenye haki, umekuwa kimbilio na tegemeo letu, umekuwa silaha wakati wa vita. Bwana Daudi akasema, kwa msaada wa Bwana naruka ukuta, kwa msaada wa Bwana nilifuatia jeshi. Huu tunakuabudu Bwana. Majeshi ya mapepo, majeshi ya kichawi, majeshi ya waganga, majeshi ya magonjwa, kwa msaada wako Mungu yanatupatia kisogo. Kwa msaada wako yanatupa kisogo, yanatupa kisogo Bwana. Matatizo yanatupa kisogo Bwana, tunakuinua. Wewe ni Mungu, watawala mbinguni, watawala duniani Mesaya. Heshima na adhama nakupa mzee wa siku. Oh, na kuabudu Mwokozi, pokea utukufu mbinguni. Bwana Daudi akasema, waifundisha mikono yangu vita na vidole vyangu shabaha. Maana anafahamu ya kwamba kwa mkono alirarua simba na dubu. Baba, kwa kombeo, kombeo na shiko na kidole, kwa kombeo alimwangusha Goliati. Baba wa majeshi hakuongea tu kwa sababu ni maneno, aliongea kwa sababu alikuona katika mkono. Bwana alikamata simba akararua, akakamata dubu akararua. Bwana wa majeshi akaokoa kondoo wa babaye. Bwana, wakati wa Sauli, Bwana wa majeshi na Goliati, Daudi akaleta tabasamu kwa Israeli, akatumia kombeo kwa kidole chake. Kombeo inashikwa na kidole, alitumia kombeo akamwangusha Goliati Bwana. Oh, Daudi akasema naruka ukuta. Mungu anakumbuka wakati Sauli ametuma na watu wamkamate Daudi wamuue, akapitia kwa dirisha akaanguka chini, akavuka ng'ambo ya pili. Anasema kwa msaada wa Bwana tunaruka ukuta. Maana nakumbuka aliponyoka majeshi ya Sauli, aliponyoka serikali ya Sauli, aliponyoka katika jina la Bwana, aliponyoka Bwana, aliponyoka masniper, sniper wa Sauli. Daudi alitoka kwa mikono yao akapona kifo. Bwana, tunakuinua usiku wa leo. Tunaomba ni usiku wa mlipuko wa nguvu za Mungu, ni usiku Bwana ambao si wa kawaida. Waganga wanaenda baharini, wanatafuta nguvu za mapepo ili wakamate wenye haki. Nasi Bwana tunakuja madhabahuni kutafuta nguvu zako Bwana, ili tukamate baraka zetu, ili tukamate Bwana nyota zetu, ili turegeshewe nyota zetu, turegeshewe baraka zetu. Oh, katika jina la Bwana. Daudi akasema, Bwana. Bwana aliporudisha mateka tulikuwa kama tuotao ndoto. Aliporudisha mateka wa Israeli tulikuwa kama tuotao ndoto. Maana wakati ameenda vitani, katika jina la Bwana majeshi, mateka waliotekwa nyara, Daudi akavaa ivera akasema, Bwana ni wafuate. Mungu akasema wafuate, nitawatia katika mikono yako. Alipoenda Mungu wa majeshi, microphone iko na kelele sana, katika jina la Bwana majeshi ukawatia katika mikono ya Bwana. Tunakuabudu Adonai, hakuna wa kulinganisha na wewe. Oh, tunakuinua Bwana, oh, tunakuinua Elohim, matendo yako ni ya ajabu. Wastahili Adonai, pokea utukufu mbinguni. Oh, tunakuabudu Bwana. Oh, tunakuabudu Adonai, matendo yako ni makuu. Ni nani kama wewe? Bwana akavaa ivera akaregesha mateka, akaregesha mateka Bwana, akaregesha mateka katika jina la Yesu Kristo. Mateka wakarudi Bwana. Tunakuomba Elohim, tunakuomba Bwana, mateka, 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 mateka kwa ndoa zetu, mateka Bwana kwa biashara, mateka Bwana watoto wetu, mateka Bwana ndugu zetu wale wametekwa nyara, wataregeshwa na Bwana, wataregeshwa na Bwana, wataregeshwa na Bwana. Wastahili Mesaya. Bwana, wakati mwingine tunaweza kuja kanisani Mungu tukakuimbia tu nyimbo za kuabudu peke yake, na ukashuka Bwana ukasema nasi Mungu na tukarudi nyumbani. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, tunaweza kuja katika uwepo wako ukasema nasi Bwana wa majeshi katika nyimbo, ukasema nasi Bwana katika maabudu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Bwana umesema tukuabudu katika uzuri wa utakatifu wako. Mwabudu Bwana katika uzuri wa utakatifu wake. Mwabudu Bwana katika uzuri wa utakatifu wake. Umetukuka, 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 umetukuka. Umetukuka Elohim. Hey! Na kuabudu Mungu wa mbinguni. Pokea heshima na enzi Bwana. Matendo yako ni ya ajabu, matendo yako ni ya pekee, matendo yako Mungu wa mbinguni hayawezi kusimulika Bwana. Na kuabudu. Umesema katika maandiko, siku zako hazina hesabu, miaka yako haina kikomo. Mtakatifu, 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 mtakatifu ni wewe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu uliye mbinguni. Unatawala Bwana, unatawala mbinguni, unatawala duniani. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Mungu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Mungu. Watawala mbinguni Bwana, watawala duniani Bwana. Wastahili heshima na adhama Bwana, chini ya jua na juu ya mbingu. Bwana wa majeshi uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu uliye hai. Umetukuka Bwana, umetukuka. Umetukuka Elohim, umetukuka. Volume kidogo. Umetukuka Mesaya, umetukuka Adonai katika jina la Yesu. Umetukuka Elohim. Na kuabudu Bwana, na kuabudu Mesaya. Heshima na adhama na kupa Elohim. Hey, na kuabudu Bwana. Matendo yako ni makubwa, matendo yako ni ya ajabu, matendo yako ni ya pekee, matendo yako Elohim. Watawala mbinguni Bwana, watawala duniani Bwana, watawala baharini Bwana. Na kuabudu wewe ni Mungu mzee wa siku, utukufu ninakupa Bwana. Oh, tunavua ubinadamu, tunavua heshima zetu, tunavua Adonai ungwana, tunavua urembo na ungwana, tunavua mavazi ya kimwili katika jina la Bwana. Tunavua Jehova, tunavua kiburi, tunavua majivuno, tunavua utajiri wetu, tunavua Adonai, tunavua chochote ambacho Bwana tuko nacho, ili Bwana majeshi tukuabudu katika uzuri wa utakatifu wako. Wastahili Adonai, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe. Falme, wakati Lutu ako nje, wakati anawaambia Wacheni watu hawa, niko na mabinti naweza kuwapatia. Bwana wakasema tutaki mabinti wako, tunataka watu hawa. Baba, wakiwa mlangoni wanaongea na Lutu, wamekataa kumwachilia. Malaika akanyosha mkono, wakamkamata Lutu, wakamtoa kwa mikono ya maadui, wakamrudisha Lutu ndani ya nyumba. Ndio maana tunasema Bwana, nyosha mkono wako. Ulinyosha mkono wakati wa Lutu, ukamtoa Lutu ndani ya watu wa Sodoma na Gomora, ukamtoa Lutu kwa mlango wa watu wa Sodoma na Gomora, akaregeshwa ndani ya nyumba. Watu wakapigwa na upofu, hawakumuona Lutu tena, hawakumuona Lutu Bwana, maana walipigwa na upofu wa nguvu za Mungu, walipigwa na upofu wa nguvu za Bwana, wasimuone Lutu mlangoni. Lutu akarudishwa ndani. Ndio maana tunasema Bwana, Bwana majeshi, siku wa leo watarudisha Mesaya, watarudisha Bwana, watarudisha Mesaya, watarudisha Bwana, watarudisha Adonai. Chochote walimeza, chochote walimeza, chochote walimeza, chochote walimeza, chochote walimeza, watarudisha. Wastahili Bwana. Baba, tunakuomba, tunakataa ukawaida Bwana, ibada ambazo hazina nguvu za Mungu, ibada ambazo Bwana hazina mvua ya neema, ibada ambazo Bwana tunatumika na miili yetu Bwana, tunakataa kutumia akili zetu Bwana, tunapokuabudu, tunapokutumikia, tunakataa Bwana, tunakataa Bwana ibada zilizokauka, ibada isiyokuwa na neema, ibada isiyokuwa ya baraka, ibada isiyokuwa na kibali, tunakataa Bwana. Bwana tunakataa, Bwana tunakataa. Oh, mwimbaji akasema ninyunyuzie maji mnyunyizi wangu, mimi ni kama mti uliopandwa kando kando ya mito, mimi ni mti. Bwana ninyunyizie. Kasema mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wetu ni wewe, mnyunyizi wetu ni wewe. Watu nyunyuzia amani, wanyunyiza baraka, wanyunyiza amani Bwana, wanyunyiza heshima, wanyunyiza neema, wanyunyiza Bwana kutoka mbinguni. Maandiko anasema ya kwamba wewe ndio unaita mvua, unaita mvua kutoka mbinguni ukainyunyiza juu ya nchi Bwana, unaita maji Bwana, wewe ndio uitaye maji, unaita maji ya bahari, unaita maji ya bahari ukayamwaga juu ya uso wa nchi. Bwana tunakuomba Bwana, oh, Jehova Shama, mnyunyizi wetu ni wewe Baba, ni wewe unaita maji ya bahari ukayamwaga katika uso wa nchi. Mtakatifu wa Israeli ni wewe, mtenda miujiza ni wewe, hakuna aliye kama wewe Bwana. Ninakuinua, matendo yako ni makubwa. Wastahili Adonai, heshima na adhama nakupa. Uliyeinua Benny Hinn ni wewe, uliyeinua Pastor Ezekiel ni wewe, uliyeinua Apostle Kimani ni wewe, uliyeinua Robert Kayanja ni wewe, uliyeinua Bwana wa majeshi uliye hai Bishop Lai ni wewe, uliyeinua Bishop Lai ni wewe, uliyeinua kina Prophet Kakande ni wewe, uliyeinua Bwana kina TB Joshua ni wewe, uliyeinua Bwana majeshi kina Bonnke ni wewe, uliyeinua kina Pius Mwiru ni wewe, uliyeinua kina Archbishop Kitonga ni wewe, uliyeinua Bwana mabwana, Bwana kina Archbishop Harrison Ng'ang'a, wewe ndiye umewainua. Uliinua Bwana wahubiri ambao katika taifa la Kenya wamekuwa mababa, wewe ndiye umewainua. Uliinua waimbaji wengine wakina Sarakei, Bwana ni wewe, wewe ndiye umewainua. Wewe ndiye umewainua Bwana kina Evelyn Wanjiru, wewe ndiye umewainua Bwana akina Masi Masika, aliwainua ni wewe, wakina Tumaini ni wewe. Hey, tunakuomba, hey, tunakuomba Unapotembelea makanisa hayo, tembelea Bwana kanisa hili. Unapotembelea Bwana waimbaji wa makanisa hayo, wanatembelea waimbaji wa kanisa hili, wanatembelea wachungaji wa kanisa hili, wanatembelea washiriki wa kanisa hili, wanatembelea watu wa media wa kanisa hili Bwana. Hey. Oh, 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 uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona
Kupenda,
nakupenda,
na kupenda,
nakupenda, nakupenda na
na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, ona kupenda, nakupenda, na kupenda, nakupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, nakupenda,
munyunyizi. Jaza muziki, sio key, sio beat, sio beat.
nakupenda, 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 mnyunyizi wangu, ona kupenda, kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, ona kupenda.
Kwani ni jambo lipilo yeye
Asiloliweza.
kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza?
Liseme, liseme, litaje, litaje.
Wastahili Bwana.
Kwani
Ni jambo lipilo yeye asilo liweza.
Bwana liseme, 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 litaje, litaje. Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza.
Wakapo sauti yenu, inua sauti juu.
Liseme, liseme, litaje, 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 kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Roho Mtakatifu, tunakuabudu usiku wa leo. Pokea utukufu mbinguni Mesaya, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Wastahili Mesaya. Kitabu cha Mwanzo mlango 20 mstari wake wa 7, pale tuanzie hapo. Nasikia tumwabudu Mungu wa mbinguni, mfalme wa utukufu.
Mwanzo mlango wa 20 Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyu, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao.
Ibrahimu anarudishiwa mke wake kwa sababu ni nabii. Anarudishiwa mke wake maana ni nabii. Ina maana kama hangekuwa nabii hangerudishiwa. Mungu hawezi kukurudishia chochote unachohitaji pasipokuwa na sababu ya kurudishiwa. Kwenye kila urudisho, kwenye kila uregesho, lazima kuwe na sababu ambayo inafanya Mungu afanye uregesho ama alete kurudishiwa kwako. Kwenye kila muujiza Mungu anaofanya lazima kuwe na sababu ya huo muujiza. Mungu hawezi fanya jambo kama halina sababu ya kufanywa. Hana anapewa mtoto kwa sababu aliweka nadhiri kwa Mungu akasema, ukinipatia mtoto nitakupatia. Na kwa sababu Hana alijua mahitaji ya Mungu, Bible inasema kwamba taa ya Mungu ilikuwa imezima. Kwa sababu ya wana wa Eli, dhambi ya watoto wa Eli ilifanya taa ya Mungu ikazima. Taa ya Mungu inamaanisha huduma ya unabii ilikuwa imezimishwa. Huduma ya unabii ilikuwa imezimwa. Maono yalikuwa yamezimwa. Taa ya Mungu ilikuwa imezima. Watu walikuwa nakosa huduma ya kweli. Maana watoto wa Eli wamenajisi madhabahu, wamesababisha Mungu haongei, anatafuta pa kuongelea anakosa. Na Hana akatambua mahitaji ya Mungu, na ndio maana akasema ukinipatia mimi nitakupatia. Na tujaona kama kuna mtu yeyote ambaye alipeana mtoto ndani ya enzi ya Eli na Hana aliyekuwa nabii kando na Samueli. Na hatujaona Samueli akiwa mzee wa kanisa kanisani. Hatujaona Samueli akiwa mchungaji. Samueli alikuwa nabii. Na nabii ni taa ya Mungu, nabii ni macho ya Mungu, nabii ni msemaji wa Mungu. Serikali ya Kenya ina msemaji wake, serikali ya Marekani ina msemaji wake. Hana alijua hitaji la Mungu. Alijua hitaji la Mungu. Alijua hitaji. Kwa hivyo Abrahamu anaregeshewa si kwa sababu tu huyu mfalme amechukua mke, kulikuwa na sababu ya kwamba alikuwa ni nabii wa Mungu. Kama ni nabii wa shetani atapewa vitu na shetani, na nabii wa Mungu atapewa vitu na Mungu. Niseme nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Maana kabla sijakutabiria lazima neno lile ambalo nitalinena likutane na imani yako ambayo inakiri kushinda. Nabii wa kwanza ni wewe. Kabla Eli hajamwambia Hana, na iwe kwako kama Ulivyoamini, Hana alikuwa ameshaamini atapata mtoto kupitia tu nadhiri, si maombi peke yake, nadhiri. Namba 2, Hana alikuwa mwombaji. Kama angeweka nadhiri peke yake asiombe, bado Mungu angefanya. Sababu ya pili, alikuwa ni muombaji. Licha ya kwamba ameweka nadhiri, hakukata fellowship yake na Mungu, hakukata ushirika wake na Mungu, hakukata bidii ya kwenda kanisani. Roho Mtakatifu na kuabudu, Mungu atarudisha. Abrahamu akasema ni nabii, usipomrudishia utakufa. Kabla Mungu hajatangaza mauti, kulikuwa na vitu ambavyo vinampa Abraham uhalali ya kwamba yeye anafaa kuwa juu ya mfalme Abimeleki. Lazima uwe na vitu ambavyo vinakupatia uhalali mbele za Bwana kuliko waganga, kuliko wachawi. Ndani ya mwaka wa 2025 lazima uwe na vitu ambavyo vinakupatia uhalali, uhalali, uhalali wa kumiliki mambo mema. Oh, yawezekana uhalali wako ni moyo tu wa ibada. Maana mojawapo vitu Hana alikuwa navyo, alikuwa na moyo wa ibada. Hana alipenda ibada, hata kama Penina alimdisappoint, Penina alimvunja moyo, Penina akamtwaza, hiyo haikukata fellowship ya Hana na Mungu. The more Penina alizidi kumvunja moyo, the more Hana alitia bidii, the more Hana alikaza kuomba, the more Hana alitia bidii ya kwenda ibada. Hata kama nitapata mtu mmoja tu ambaye ananisikiliza, iwe ni hapa kanisani ama ni online, imetosha Mungu wa mbinguni kujidhihirisha. Yesu alitoka kule, alitoka akaenda nchi ya Wanagasareti kwa sababu nchi ya Wagerasi, akaenda nchi ya Wagerasi kwa sababu ya mwendawazimu mmoja mmoja tu. Naongea na mtu usiku, naomba ibada hii isi ibada ya kawaida. Yani usiochi ibada kwa sababu hauna wakati, umeshapika, umekula, takula. Nataka ibada uichukue ya kwamba ni sehemu ya maisha yako, ni sehemu ya baraka zako, ni sehemu ya uponyaji wako, ni sehemu ya Bwana kusema na wewe. Lazima kuwa na sababu. Sikiza jambo lingine, kitabu cha Mwanzo mlango wa 14 mstari wa 16. Alafu turudi hapo. Mwanzo 14:16.
Mwanzo mlango wa 14 mstari wa 16.
Yes.
Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake, na wanawake pia na watu.
Abraham amepewa ripoti Lutu ametekwa nyara na maadui. Abraham, Bible inasema akachukua masoja 300 ama askari 300, wale ambao si wa serikali, si wa serikali ya nchi aliyokuwemo ndani. Alichukua wafanyakazi 300 ambao ni askari 300, akamfuata Lutu akiwa ametekwa nyara. Abrahamu akamrudisha Lutu pamoja na mali na watoto, naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake. Abrahamu anarudisha mali ya Lutu na mali ya wananchi. Maana Lutu alipotekwa nyara, alitekwa na familia, na kuna watu walitekwa nyara na wao, na wale watu walichukua vitu vya watu. Lakini Abrahamu kwa sababu amebarikiwa na Mungu wa majeshi, alikuwa tajiri, alikuwa na wafanyakazi ambao walikuwa ni watu hodari, watu ambao waamini ya kwamba atakienda hatashindwa, atawashinda. Ni kwa nini Lutu anarudishwa Lutu Na vitu vyake, kwa sababu Mungu anarudishia watu ambao hawana nguvu ya kupigana na adui, wale wanamtegemea Mungu.
Amen.
Anarudishia watu ambao hawategemei akili za Abrahamu, anamwakilisha Mungu. Abrahamu anawakilisha Mungu, na wale askari wa Abrahamu wanawakilisha nguvu na uwezo wa malaika na Roho Mtakatifu, vile Mungu anaweza fanya juu ya maisha ya wale wanaomtegemea. Abrahamu akamregesha Lutu na mali yake pamoja na wake zake, maana Lutu alishindwa kujikomboa, alishindwa kujipigania, alishindwa kujitetea, lakini akatumana ripoti, ama kama hakutumana ripoti ikamfikia Abraham ya kwamba Lutu ametekwa nyara pamoja na wake zake pamoja na mali yake. Abraham akaenda kumpigania Lutu. Mimi nataka usiku wa leo watu ambao wamesema hata kama siwezi, lakini kuna Mungu anayeweza.
Amen.
Kama Abraham alivyompigania Lutu na akaregesha Lutu na mali yake, ndivyo Mungu wa majeshi amemtoa Kristo Yesu, amemwakilisha Abraham ili akupiganie, ili akukomboe, akomboe mali yako, akomboe ndugu zako, akomboe baraka zako.
Hallelujah. Amen. Yes. Amina.
Mungu anapigania watu wanyonge, wale hawana uwezo wa kujipigania, wale hawana uwezo wa kupigana na adui. Abrahamu nimekwambia anawakilisha Mungu. Kama Abrahamu alivyopigana na akakomboa Lutu kwa mikono ya maadui, ndivyo Mungu anatuma na malaika, anatuma na Roho Mtakatifu kutumia mtumishi wake usiku wa leo, ya kwamba adui lazima atarudisha.
Amen. Hallelujah. Amen.
Naituma neema ya Bwana iregeshe kila adui amekamata.
Oh yes. Amina.
Naituma neema ya Bwana iregeshe ndoa ya mtu, iregeshe biashara, iregeshe watoto wako.
Yes. Regesha. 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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Naomba pokea heshima mbinguni,
Yes, Lord.
pokea sifa na shukrani, pokea adha Elohim.
Amen. Yes, Lord.
Wewe ni Mungu mfanya maajabu.
Bwana. Yes, Lord.
Abrahamu akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake, akarudisha mali zote. Naomba leo Mungu akurudishie mali zote, amani yote, baraka zote, furaha yote.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Maana kusema akaregesha mali yote. Mungu akirudisha huwa habakishi.
Yes.
Mungu akiponya huwa habakishi.
Amen.
Mungu akiinua huwa habakishi.
Amen.
Mungu akibariki huwa habakishi.
Amen. Asante Yesu.
Naongea na mtu usiku wa leo.
Amen.
Akarudisha mali zote na Lutu ndugu. Lutu alikuwa ni mtoto wa ndugu ya Abrahamu, lakini anaitwa ndugu yake kwa sababu ni ukoo wa damu moja. Kutekwa nyara kwa Lutu kuna maanisha nini? Ya kwamba chochote adui amekamata kwenye maisha yako. Kutekwa nyara, mara nyingi mtu akitekwa nyara huwa anafungwa macho, alafu huwa anafungwa na mikono, anaachiwa miguu, kwa sababu kuna watu wako katika vitengo mbalimbali vya kijeshi na training huwa hazifanani. Kwa jeshi kuna watu wanaitwa sniper. Sniper ni mtu hatari kwa shabaha. Sniper ndio hudondosha majambazi hatari. Sniper ndio hutumika sana kuangusha hata viongozi wa kiserikali. Wakati fulani hapo nyuma, kama unakumbuka, Trump akiwa kwenye campaign, akiwa juu ya pulpit, risasi ilitupwa ikashona sikio. Yule ni sniper. Kuna mambo mawili, labda aliona tu acha apige sikio asimuue yule bwana. Sniper huwa akiachilia risasi huwa bahatishi. Na kuna watu katika jeshi ni makomando. Komando kama wale walienda kumtoa Osama bin Laden.
Wale walimtoa Osama, Osama akauawa, Osama akazikwa baharini deep sea. Wale ni makomando. Komando wao huja komando hutumia akili, nguvu, yani akili, ujuzi na kifua. Kifua ni nguvu ya kwamba nipige nikupige. Lakini sniper mara nyingi anatumia akili peke yake. Sniper huwezi kumuona, lakini komando anaweza kujitokeza wazi. Sniper anaweza okota mtu katikati ya watu ndani ya vile amekamata hiyo bunduki. Sniper anaweza kukuchukua 200 meter, 300 meter, uko ndani ya watu 100 na kutoa ndani. Angalia vile Trump sikio ilibidi ule mkutano uishie hapo. Kitambo wale mabaunza wakuje, risasi imeshapita kwa sikio ya Trump. Lakini Mungu alimuhifadhi.
Amen.
Kama wale watu pengine walinuia kumuua, basi Mungu wa majeshi akapanga itapita kwa sikio, lakini hata kufa, maana hajakamilisha maono ya Marekani.
Amen.
Naomba vile Trump risasi ilipita kwa sikio, naomba 2025 chochote ambacho wanataka juu ya maisha kibaya hakitafanikiwa, hawatafanikiwa, hawatafanikiwa.
Yes. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Nguvu. Oh, Abrahamu naye na majeshi yake, Abrahamu na askari wake. Bible inasema alichukua wafanyakazi 300, 300. Huyu mtu alikuwa amebarikiwa kiasi gani? Hakuomba msaada wa serikali, hapana. Askari wa nyumbani mwake, wafanyakazi 300 wale wameenda vitani. Je, kama ameenda vita, lazima kuna waliobaki nyuma, ili kwamba adui wakijua ameenda vitani wasikuje nyuma tena wakateka nyara. Lakini kwa mkono wa Bwana, kwa mkono wa Bwana akamregesha Lutu na mali yake.
Amen.
Mungu anapokukomboa, anakukomboa na vitu vyako.
Oh yes.
Mungu anapokuokoa, anakuokoa na mali yako.
Amen.
Mungu anapokulinda, anakulinda na mali yako.
Amina.
Mungu anapokutetea, anakutetea na mali yako.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza usiku wa leo, huyu Mungu wa Abraham, wa Isaka na Yakobo, naituma nguvu yake usiku wa leo.
Hallelujah. Oh yes. Bwana. Oh yes, Lord.
Hata kama alikuweka baharini, hata kama ndani ya maji, natangaza leo ya kwamba nguvu ya Bwana iliyoregesha mali ya Lutu, ikaregesha watoto wa Lutu, ikaregesha wake wa Lutu, natangaza kurudishiwa.
Yes. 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 Kisha.
Baba karegeshe, Baba karegeshe, Baba karegeshe katika jina la Yesu.
Rejesha. Hallelujah. Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Kuna watu ulipokuwa primary,
Oh yes, Lord.
ulipofika darasa la 7, la 8, umeanza kujielewa ya kwamba ukienda high school una imani ya kwamba utafaulu, utakuwa mtu fulani. Adui akakukatishia maisha hapo ya kimasomo. Nataka kusema sio mwisho wa safari.
Amen.
Kuna watu ambao ukiwa high school, ukiwa form 2, form 3, ulikuwa una perform vizuri sana. Ulipofika form 4 vitu vikabadilika. Yale matumaini ulikuwa nayo sio hayo. Ulichopata kwenye mtihani wako wa mwisho form 4, ulichopata ukiwa form 4, ulichopata kikakumaliza, ukaona hauna maisha kwa sababu hujaipata D, hujaipata E, umekuwa ukitembelea kwa A na B, B na A. Siku moja umekosea, pengine ulikanyaga kwa C, lakini bado ukarudi kwa, lakini ulipofika form 4 vitu vikabadilika. Nasema elimu ndilibadilika, Mungu hajabadilika bado.
Amen. Amen.
Grade ndilibadilika, Mungu hajabadilika bado.
Amen.
Huyo Mungu ambaye Abrahamu kumbe kwenye utajiri wake, Mungu alimwandaa kwa sababu ya Lutu. Mungu alimwandaa kwa sababu ya watu wengine. Nasema kwenye kila mafanikio lazima kuna mtu ambaye Mungu atamwandaa kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine.
Amen. Hallelujah.
Kwenye kila baraka kuna mtu ambaye Mungu anaandaa ambaye atatumika kwa sababu ya mtu mwingine.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Natangaza usiku wa leo, yule mtu Mungu aliandaa kwa ajili ya maisha yako, natangaza ukutane naye, natangaza ukutane naye, natangaza ukutane na yeye.
Oh yes. Amen. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Amen.
Watarudisha.
Amen.
Lutu anarudishiwa kwa sababu alikuwa mnyonge, hangeweza kupigana, hakuwa na nguvu ya kushinda maadui, hakuwa na nguvu ya kushinda wale watekaji nyara, hakuwa na silaha kama zao ama zaidi ya zao, lakini atukuzwe kwa sababu alikuwa ameunganishwa na mtu wa maana.
Amen.
Atukuzwe Mungu wa majeshi, alikuwa ameunganishwa na mtu wa maana, kwa sababu Bible inasema Elizabeth ni ukoo wa Haruni.
Yes. Amina.
Elizabeth ni wa uzao, mke wa Zakaria ni wa uzao wa Haruni. Kwa hivyo unaona kama ni wa uzao wa Haruni, Haruni alikuwa kuhani, Haruni alikuwa na watoto. Hata kama alikuwa tasa, majira na masaa yalipofika, Mungu wa Haruni, Mungu wa Musa alikuja kwa Zakaria, maana mke wake ni wa ukoo wa nabii wa Bwana.
Yes. Amen. Amina. Oh yes. Mm-hmm.
Na Abraham ameregeshwa mke kwa sababu yeye ni nabii, na Lutu ni wa ukoo wa nabii.
Amina.
Lutu ni wa ukoo wa nabii, Elizabeth ni wa ukoo wa nabii.
Yes. Amen.
Natangaza kama nabii wa Bwana, wewe ni ukoo wa nabii kwa sababu una baba wa kiroho.
Oh yes. Kwa jina la Yesu. Amen.
Mungu wa baba yako wa kiroho atete na wao wanaoteta na wewe, apigane na wao wanaopigana na wewe.
Oh yes. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.
Mungu wa baba yako wa kiroho vile anamtetea, natangaza atakutetea.
Yes. Yes.
Vile analindwa, atangaza utalindwa.
Jina la Amen.
Vile analindwa, atangaza utalindwa. Sema power.
Amina. Power. Hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu, wastahili heshima
Yes, Lord. Bwana.
usiku wa leo. Licha ya kwamba Lutu alikuwa ni mnyonge wa vita, lakini alikuwa ukoo wa nabii.
Amen.
Nataka kushukuru Mungu ni kwamba yawezekana wanajua kuongea vizuri kuliko wewe. Huyo sniper na atumwe aokote kila adui, aokote adui ya kuregeshe chako.
Yes. Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Pokea utukufu Roho Mtakatifu.
Amen.
Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza. Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Mwanzo.
Mwanzo 12 asema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Nami nitambariki, nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za duniani watabarikiwa. Ilikuwa ni haki, lazima Lutu abarikiwe, maana anatembea chini ya kivuli cha mtu aliyebarikiwa.
Amen. Amina.
Ina maana kwamba ungepigana na Lutu unapigana na Abrahamu. Kwa haya maandiko hayangeacha Lutu akakaa kwa mikono ya maadui. Na ndio hata siku ile malaika wametumwa kwenda Sodoma na Gomora, waiangamie Sodoma na Gomora. Hawakuenda kwa boma ya mtu mwingine. Bible inasema walienda kwa Lutu. Lutu akawakaribisha wale malaika kwake.
Watu wa Sodoma na Gomora waliposikia kuna wageni kwa Lutu na ni wanaume, wakaenda kwa Lutu kumwambia tunataka hao watu. Bible inasema mji wa Sodoma na Gomora ulikuwa ni mji wa umalaya, ukahaba na ushoga. Sasa angalia kile kinaonyesha ni mji wa ushoga ni hiki. Wakati wameenda kwa Lutu wanamwambia tunataka hawa wanaume. Lutu akawaambia, jamani, mimi niko na mabinti wawili ambao ni mabikira, naomba niwapatie hawa wasichana, lakini mwachane na hao. Ina maana watu hawakuwa wanawake, walikuwa ni wanaume. Neno mabinti mabikira anajaribu kuwatafsiri watoto wake, maana anawajua hawa ni mabikira, naomba niwapatie, muachane na watu. Wakasema hapana, tunataka hawa. Wale watu waliona wamepata wanaume wa kuwaoa, walipata wanaume wa kusherehekea na wao. Lakini Bible inasema Lutu akawaambia, jamani, hawa watu muwaache, wacheni, mimi nitawapatia wasichana wangu. Bible inasema muwatende vile mnawajua, vile mnataka, yani watumie watoto wake. Huyu mtu alikuwa anampenda Mungu kiasi gani? Maana Mungu wa Ibrahimu ndiye Mungu wake. Akasema nyinyi muwatende vile mnataka, lakini achana hawa watu. Wakiwa na bisana kwenye mlango wa Lutu nje, Bible inasema wakanyosha mkono, wakamshika Lutu, wakamrudisha ndani. Wale watu walipigwa na upofu wakati wamenyosha mkono. Ni kile kimezungumzwa kwenye mlango wa 12, katika we mataifa watabarikiwa, nitakupatia jina kubwa, nitalikuza jina lako. Wakanyosha mkono, wakamtoa Lutu, akarudi kwa nyumba, wakafunga mlango. Bible inasema ya kwamba wakatafuta mlango hawakuupata. Huyu Mungu ambaye anampigania Lutu kupitia Abraham kwenye mlango ule wa 14, ndio huyo huyo Mungu kwenye mlango wa 19 Mwanzo tunamuona huyo huyo Lutu na wale watu wamepita kwa Abraham, wanamrudisha Lutu ndani ya nyumba, mlango unafungwa. Mungu wa mbinguni aliyekuweka ndani ya wokovu kupitia Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Daudi, jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, simba kabila la Yuda, naomba mkono wa Bwana unyoshe juu ya maisha yako, ukutoe kwenye matatizo.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Mungu akutoe kwenye matatizo, ukutoe kwa maadui.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kama Lutu alitolewa, ni kumaanisha kwamba hata kama Lutu aliishi Sodoma na Gomora, hakuishi sawa na watu wa Sodoma, aliishi sawa na Mungu wa Ibrahimu.
Amen.
Hata kama alikuwa katikati ya watu ambao hawaogopi Mungu, hawaheshimu Mungu, aliheshimu Mungu wa Ibrahimu ambaye aliyeunganishwa naye.
Amen.
Aliheshimu mafuta ya baba yake Abrahamu.
Oh yes.
Hata kama aliishi katikati ya malaya na makahaba, alitunza vazi la utakatifu, alitunza vazi la wokovu, alitunza connection yake na Abrahamu.
Amina. Amen.
Na hiyo connection yake na Abrahamu ndiye connection yake na Mungu. Naomba usiku wa leo, chochote unapitia, usiusaliti wokovu, usisaliti wokovu, usisaliti msalaba.
Amen. Oh yes.
Msalaba unaweza ingia pale watu hawezi wakaingia. Serikali ya Sodoma na Gomora haingetoa Lutu kwa mikono ya watu wa Sodoma.
Hallelujah. Oh yes.
Watu wa familia hawangetoa Lutu kwa mikono ya watu wa Sodoma na Gomora.
Amen.
Hata boma ameoa mashemeji zake hawangetoa Lutu, lakini Mungu wa baba yake, lakini Mungu wa Abraham akatuma na malaika wake wakamtoa Lutu kwa mikono ya watu wabaya.
Oh yes. Hallelujah. Amen. Yes.
Natangaza leo Bwana akuregeshee
Yes. Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Amen.
Nami nitawabariki na kubarikiwa. Yule anayembariki Ibrahimu atabarikiwa, lakini anayemlaani Ibrahimu amelaaniwa. Ni kumaanisha yoyote aliyeitanishwa na Abrahamu, baraka za Ibrahimu ni zake.
Amani ya Ibrahimu ni yake. Pokea utukufu mbinguni.
Amen.
Tunaona sababu hii ni nyingine ya kwamba Lutu bado anapata msaada kwa sababu ako chini ya mtu aliyebarikiwa, ako chini ya mtu aliyeinuliwa. Siku zote ukitaka faulu, jiunganishe na watu waliofaulu.
Amen.
Ukitaka inuliwa, tembea na watu walioinuliwa.
Amen.
Ukitaka kubarikiwa, jifunze kwa watu waliobarikiwa.
Amen.
Ukitaka kwenda viwango vingine, jifunze kwa watu wanakushinda viwango fulani. Bila shaka utapanda.
Amina.
Hakuna siku hata moja utatembea chini ya mtu aliyeinuliwa na Mungu kosa kuinuliwa. Hakuna siku hata siku moja utakaa na mtu aliyebarikiwa. Kama ni mchezaji wa mpira, wataka cheza sana, tafuta kujua wakina Messi, wakina Ronaldo, nani?
Ronaldinho.
Ronaldinho, alafu na yule mwingine anaitwa nani?
Messi.
Wacha Messi, Ronaldo ni wawili. Karanja unawajua? Cristiano Ronaldo, yeah. Oh, wanawajua, wanajua, ni mashabiki wanajua. Yeah. Hao wanajua hao. Jifunze. Wakina Nehemia huwa wanafungaga mabao kwa sababu ya nini? Yule mwingine, yule Ufaransa, yule jamaa mbio mingi anaitwa nani? Nakimbia kama
Oh, Mbappe.
Mbappe, wakina Mbappe. Mbappe akifyatuku nafikiri ni mshale wa Masai umetoka. Akitoka, kwa nini ana mbio? Anafunga na mbio. Kwa jifunze kujua. Kama ni mwimbaji, taka kujua fulani huwa kwa nini ameinuka, kwa nini ame maintain mafuta mpaka meze. Kwa sababu kuna watu wanaweza kuwa na mafuta wakiwa na age fulani, wakifika age fulani mafuta yameisha. Tafuta kujua. Kama ni biashara, jifunze kwa watu ambao wako na biashara. Wengine huwezi kuwafikia face to face, lakini unaweza kuwafikia kupitia mtandao. Kuna watu huwa wanaweka alianzaje biashara, alianzia wapi, namna hiyo. Tafuta, fanya utafiti, fulani alitajirika kupitia njia gani, anainuka kibiashara kupitia njia gani. Siku zote ukitaka faulu, jifunze kwa watu waliofaulu katika jina la Bwana majeshi. Naomba usiku wa leo katika jina la Bwana majeshi, naomba neema ya Mungu usiku huu, naomba ikutane na wewe.
Amen. Hallelujah. Amen. Yes.
Mungu wa majeshi akunyeshe mvua mwaka wa 2025.
Oh yes.
Mungu anyeshe mvua juu ya maisha yako, maana mvua ikinyesha, hata palipokauka panakuwa na chemichemi, hata palipo na ukame lazima panazaa.
And yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Hata shamba ambalo limekosa kununuliwa, kuna watu wanataka kulima, lakini wakija msimu wa mvua watasema nataka hapa.
Amen.
Hata pale ambapo hakungemea chochote, kwa sababu ya mvua vitu vinamea.
Amina.
Mvua ikinyesha, udongo unapata chemichemi, udongo unapata chemichemi ya kutosha. Bible inasema Mungu akasema nitanyesha mvua siku 40 usiku na mchana. Bible inasema akafungua madirisha ya mbinguni yakanyesha, na ikasema chemichemi na vilindi vikabubujika. Chemichemi hazitoka juu, chemichemi zinatoka chini, kwa sababu maji yameenda kina cha chini zaidi, sasa yanaanza kutoka juu. Bible inasema chemichemi zikafunguka, akanyesha mvua kwa siku 40 na maji yakakaa juu ya uso wa nchi siku 150. Maana chemichemi zilifunguka. Naomba chemichemi za baraka zako, chemichemi ya amani yako, atangaza usiku wa leo.
Oh yes. Oh yes, Lord. Oh Bwana.
Hata kama plot unaishi iko na shida na maji, ukiwa tajiri, Nairobi Water watakutafuta wenyewe.
Yes. Amen.
Nairobi Water watakutafuta wenyewe.
Amen.
Ushawaisikia mahali kuna tajiri kuna shida ya maji? Ushawaisikia mahali kuna tajiri kuna shida ya stima? Ushawaisikia mahali kuna matajiri kuna shida ya barabara? Hata kama barabara ni ya makorogeshe, Kwa sababu magari ya matajiri, tairi ni kama tairi ya gari ni kama itope ya podium, tairi ni kama speaker ya monitor. Kwa hivyo kwenye mashimo kwanza ndio mtu anafurahi, kwa sababu spring ndio hapo ndio anaenjoy, kwa sababu kwa lami huwa haenjoy. Hasikii mabonde, hasikii mabonde, hasikii makorogation hizo, hasikii kabisa, maana gari iko sawa, shock ziko sawa, spring ziko sawa, maana huyo mtu ni tajiri. Ikishindikana atakuja na chopa, ataondoka na chopa. Chopa haijui makorogation, haijui barabara imebomoka, itapita, maana ni tajiri. Naomba chemi chemi za maombi yako huu mwaka wa 2025, natangaza ya kwamba chemi chemi za Bwana zitaregesha amani yako, zitaregesha baraka yako.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema power.
Power.
Tukiongea magari makubwa, mwanangu Karanja, umeendesha magari makubwa, umekutana nayo. Hii gari kuna mali inaweza katishwa na barabara. Hizi ndio magari za kupanda. Kuna magari za kuingiwa, kuna magari za kupandwa. Na nisikie sana, magari za kupandwa mpaka uiname kama wheelbarrow. Magari za kuingia tunainama, lakini magari za kupanda unaendaka kifua mbele, unaingia ndani, unafanya nini? Unaketi. Na magari za kupandwa, yule mwenye ako nje ndiye anajua gari inaenda speed, lakini mwenye ako ndani hata yani Prado inaweza pigwa mpaka 130 140, unaona kama haiendi, lakini aliye nje hiyo gari ni kama risasi. Lakini zile za kuingia akipiga 110 na please, niko na familia, please, niko na familia, niko na familia, tafadhali, niko na familia. Hata hivi nilikuwa naandika message niwaambie mahali tumefika, please. Ambia madam, please, please, please. Mwambie madam, please, please. Pastor, please, please. Yaani hata muongee.
Please, madam.
Okay, ambia hapo watu wa media, please, please, please.
Please, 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 please.
2025 ni yangu.
2025 ni yangu.
Magari hii ni Ford. Sasa niambie gari ya Ford. Hiyo gari unafikiri, angalia tairi yake ni kama pila ya ghorofa 18 kwenda juu. Hujaonyesha shoka na homework, chemi chemi na amuru chemi, uwe na shock absorber. Wengine watakwama, hautakwama wewe.
Jina la Yesu.
Hautakwama kwa jina la Bwana. Atangaza hautakwama.
Yes.
Wakati watu wanakwama, wewe hautakwama.
Yes.
Wakati wanapoteza, utapoteza. Wakati wanalia, utalia.
Kwa jina la Yesu.
Niwekee kitabu cha Mwanzo mlango wa 7 huo mstari, chemi chemi zikabubujika. Mstari wa 24. Maji yakapata nguvu juu ya nchi. Yakapata nguvu juu ya nini? Siku 150. Hebu rudi nyuma. Weka mstari wa 7. Yes. Soma mtumishi. Soma pastor.
Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na mkewe, na wanawe na wanawe pamoja
Namalizia hivyo.
na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika. Na katika wanyama walio safi na wanyama wasio safi na ndege na vyovyote vitambaavyo juu ya nchi. Wakaingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, mume na mke, kama vile Mungu alivyomwamuru Nuhu. Ikawa baada ya siku hizo 7, maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Katika mwaka 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka.
Kwa haraka tu. Siku ya 10 na ngapi? Ya 17.
Siku ya 17.
Twende. Mstari wa 11, urudie 11.
11. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, Siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka, mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Siku ile ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shemu na Hamu na Yafethi wana wa Nuhu, na mkewe Nuhu, na wanawake watatu wa wanawe pamoja naye. Wao na kila wanyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi kwa jinsi yake, na kirukacho kwa jinsi yake.
Ruka mpaka mstari wa 18.
18. Maji yakapata nguvu, yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji. Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyokuwako chini ya mbingu ikafunikizwa. Maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama na wa kufugwa.
Achia hapo basi. Nini Mungu alikuwa anafanya? Mungu alikuwa anarudisha kizazi kitakachomwogopa na kiogope dhambi.
Amen.
Mungu alikuwa anarudisha kizazi kitakachomwabudu katika roho na kweli. Alikuwa anataka kizazi kitakachomwabudu. Daudi akasema milima inapiga makofi, miti inapiga makofi. Alikuwa anataka kizazi kitakachomwabudu. Akasema aingie yeye na mke wake na watoto, na hata kwenye wanyama kila mtu aingie na mke wake. Alikuwa anarudisha kizazi ambacho atainua tena kimwabudu katika roho na kweli. Tuachie hapo. Tuachie hapo. Mwanzo, tasoma andiko la mwisho hilo. Mwanzo mlango wake wa 40 mstari wa 21. Mwanzo 40:21.
Mwanzo 40:21. Akamrudisha mkuu wa
Wanyweshaji,
wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake. Bali akamtundika mkuu wa
waokaji, yes,
waokaji kama Yusufu
walivyowafasiria. Fasiria, achia hapo.
alivyowafasiria.
Huyu ni Yusufu, amekutana na wafungwa wawili gerezani, wameota ndoto, wameenda wamemwelezea wote. Kila mtu kwenye ndoto yake akataka maana. Yusufu amesingiziwa na mke wa Potifa. Yusufu amekamatwa, amewekwa gerezani. Kumbe kuwekwa gerezani, ametumwa akarudisha watu kwa kazi. Ametumwa akarudishia watu kazi yao. Ametumwa akarudishia watu maisha yao. Akiwa ndani ya gereza, ndio hapa watu wawili wanaleta ndoto. Mmoja alikuwa ni mpishi, mmoja alikuwa ni nitasemaje? Nitasema mnyweshaji. Mnyweshaji tuseme ni waiter ama mtu wa kusavu. Huyu bwana kazi yake ilikuwa ni kusavu mfalme ama kupeleka chakula mbele ya mfalme ama kuhudumia mfalme chochote ambacho anahitaji. Angehitaji juice, angehitaji maji, angehitaji chakula. Ye kazi yake ni kusavu mfalme mezani. Lakini mwenzake kazi yake ni jikoni. Mmoja alikuwa ni mpishi. Sasa Yusufu akawaambia hivi, we mpishi utarudi kazini lakini utauawa. Huyu maana ya ndoto yake. Na wewe wa pili utarudi kwa mfalme na utampea mfalme kikombe kama ilivyokuwa zamani. Sasa kwenye ndoto ya huyu bwana, kila ambacho Yusufu alichosema ya kwamba mmoja atauawa, mwingine atarudi kazini na atatumika sawa, ndivyo ilivyofanyika. Wakatoka gerezani wakaenda. Walipofika baada ya siku tatu, huyu mmoja anauawa, mwenzake anabaki kazini. Lakini alipokuwa anatoka, Yusufu alimwambia, utakapoenda mbele za Farao usinisahau, unitaje. Huyu mtu akasahau wema wa Yusufu, lakini Mungu wa mbinguni akamkumbuka.
Mungu wa mbinguni akamkumbuka Yusufu kwa njia gani? Ilibidi Mungu atumane ndoto kwa Farao, aote ndoto ambayo inahitaji tafsiri, na ndoto ikakosa tafsiri. Ikabidi hapo ndiyo isemekane ya kwamba kuna kijana ambaye ako prison aliye tutafsiria ndoto mimi na mwenzangu aliyeuawa, mimi nikabaki, kile kilimpata tuliambiwa tukiwa gerezani. Hapo ndipo ikatokea Yusufu aitwe. Lakini kile nataka kusema ni kwamba tunaona watu wanaorudishiwa ni watu waliopoteza. Huyu mtu amepoteza kazi, lakini alipokutana na mafuta ya Yusufu, alipokutana na mvua ya neema kwa mikono ya Yusufu, tunaona akirudi kazini.
Amen.
Tunaona anarudi kwa kazi kwa sababu amekutana na mtu aliye na neema ya uregesho, aliye na neema ya baraka. Akasema kazini utarudi. Nami natangaza leo, kama Yusufu alivyonenea mtu huyu, rudi kazini.
Amen.
Natangaza rudi kazini na wewe, rudi kwa biashara, rudi kwa ndoa yako, rudi kwa uchumba wako, rudi kwa huduma yako, rudi kwa nyota yako.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Chochote ambacho umesomea, natangaza rudi kwa kile umesomea, rudi kwa amani yako.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hata kama yawezekana wanaona umechelewa, nataka kusema ya kwamba kuchelewesha sio kunyimwa, kuchelewesha sio kunyimwa, kuchelewesha sio kunyimwa.
Oh yes. Yes. Hallelujah. Oh yes. Oh yes.
Natangaza rudi wewe, natangaza rudi wewe, rudi kwa amani yako, rudi kwa nyumba yako, rudi kwa shamba lenu, rudi kwa baraka.
Kwa jina la Yesu. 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 Jina la Yesu.
Yawezekana baba yako alikuwa na biashara, hiyo biashara ikapotea.
Oh yes, Lord. Yes. Oh yes.
Yawezekana mama mzazi alikuwa na biashara, hiyo biashara ikaisha.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Rudi kwa hiyo biashara, rudi kwa hiyo biashara.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Yawezekana your father alikuwa ni kiongozi wa serikali ya Kenya.
Oh yes. Yes. Yes.
Rudi kwa hiyo kazi, rudi kwa hiyo kazi, rudi kwa hiyo kazi.
Rudi. Rudi. Rudi.
Sema power.
Power. Asante Bwana.
Yes, lazima kieleweke katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Natangaza kama mtumishi wa Mungu aliye hai.
Yes, Lord.
Yusufu akasema utarudi kazi, na ikawa kama Yusufu alivyosema, bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyomfasiria.
Oh yes.
Naomba vile ndoto yako inatafsiri mema, hayo mema atakupata, hayo mema atakupata.
Amen. Amen.
Hiyo ndoto ambayo inafasiri mabaya, hayo mabaya tuna cancel, mabaya na cancel, mabaya ni na cancel, tuna cancel mabaya, tuna cancel laana.
Yes. Yes. Cancel. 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 Cancel.
Natangaza hakuna mauti, hakuna matanga kwenu, hakuna roho ya matanga, watu kufa mapema.
Kuna. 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 Hakuna.
Tumekataa hiyo roho, tumekataa hiyo roho, matanga mapema.
Kataa. Kataa. Yes.
Huyo dadako aliye na mimba anaota mabaya, atangaza power, atangaza power.
Kataa. Yes. Power. Power.
Hiyo roho ya operation tunaicancel leo, tuna cancel leo.
Yes. Cancel. Cancel.
Nipate wapi watu wanaungana na mimi leo wanasema power?
Cancel. Yes, Lord. Power. Jina la Yesu Kristo.
Wastahili Adonai,
Amen.
heshima na adhama nakupa.
Amen.
Natangaza juu ya mtu leo katika damu ya mwana kondoo, rudi kwa mambo mema, rudi kwa kibali chako cha kwanza, upendo wenu wa kwanza wa ndoa, upendo wenu wa kwanza wa ndoa.
Yes. Amina. Oh yes.
Kumbuka mkiwa chumba vile mlikuwa mnapendana, kumbuka zile zawadi mlikuwa mnanunuliana, hamungelala bila kuongea, na kama mjaongea utatumana hata kama ni please call me, ya ishara ya upendo. Natangaza leo, Bwana anaregesha, Bwana anaregesha, Bwana anaregesha, Bwana anaregesha katika jina la Yesu.
Regesha. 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 Jina la Yesu Kristo.
Uregesho si wa watu walionavyo, ni wa watu walionyang'anywa.
Yes.
Uregesho si wa watu ambao wanaishi raha mstarehe, ni wale wanalia machozi kwa matatizo. Ukiona mtu analia, kuna kitu kimemuumiza mahali. Anasemaje katika Yoeli? Nami nitakurudishia miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu, hilo jeshi langu nililolituma kwenu. Watu pale na kuonyesha ya kwamba ni watu wamepatwa na hasara, Watu waliopatwa na hasara hao ndio wanarejeshewa. Na ndio maana kwenye ujumbe wangu kuna ujumbe huo unasema hasara iliyo na faida.
Ndio.
Kuna faida yenye hasara, lakini kuna hasara iliyo na faida.
Yes. Amina. Amen. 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 Hey!
Nuhu kunatokea hasara. Wakati wa mzee Nuhu watu wanakufa, ng'ombe wanakufa, lakini kwa Nuhu ni hasara yenye faida.
Amina.
Wakati wa Lutu akiwa Sodoma na Gomora, wakati Bwana amewasha moto wa moto wa kiberiti, Biblia inasema ya kwamba akasema malaika, mtu asiangalie nyuma. Mkewe Lutu akageuka akaangalia nyuma, akawa jiwe la chumvi. Lakini kwa Lutu ikawa ni hasara iliyo na faida. Tunaona Hana amechelewa kupata mtoto, amekaa miaka, ameitwa tasa, amepoteza miaka, imeliwa na parare, imeliwa na madumadu, imeliwa na nzige. Hasara iliyo na faida.
Hallelujah.
Alipoteza miaka akazaa nabii. Usiku wa leo nina hasira za kiroho, natangaza mimba, mimba za baraka, mimba za kupata kazi, mimba za biashara, mimba za ndoa, mimba za kuinuliwa, mimba za vipawa, mimba za miujiza, mimba za uponyaji, mimba za deliverance.
Oh yes. La, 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 la. Amen. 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 Amen.
Sema power.
Power.
Hasara iliyo na faida.
Yes.
Hana anachelewa, anapata hasara iliyo na faida. Tunamuona Lea, licha ya kwamba alikuwa na makengeza, Lea alikuwa hapendwi na Yakobo. Lea anaachwa asiolewe, anapata hasara ya mdogo wake kuchumbiwa mapema na baki, lakini tuna ya kwamba inakuwa ni hasara yenye faida, kwa sababu ndani ya Lea ndimo kumetoka wokovu, ndimo Yuda ametoka.
Amina. Yes.
Watu wa ibada ni uzao wa Lea.
Amina.
Watu wa ibada, watu wa ibada, watu wa ibada, wale wameamua.
Yes. Oh yes. Yes. Yes.
Hata kama Nairobi watu wanatembea uchi, hata kama Mombasa watu wanatembea uchi, wao wameamua hatutaasi msalaba, hatutasaliti msalaba, hatutaasi msalaba, tunasimama na msalaba.
Yes. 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 Amen.
Watangaza ni wewe, watangaza ni wewe, watangaza ni wewe.
Amen. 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 Kwa jina la Yesu.
Hasara iliyo na faida.